Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona bwana CARRYMASTORY ameamua kufunguka bwana kuhusiana na interview ya juzi ambayo tuweza kuwaletea ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Alizungumza mambo mengi sana kwenye hiyo interview na sisi tulikusogezea yote, kila kitu ambacho alikizungumza pale kwa uchambuzi ambao ni hodari kabisa.
Yeah, of course.
Sasa CARRYMASTORY bwana ameweza kuiona ile interview na kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika ujumbe, na amechukua kipande ambapo mwanadada Tanasha alikuwa anaulizwa kwamba mtangazaji sasa alikuwa anamuuliza Tanasha na nukuu, anasema kwamba tulisikia ulikataa Diamond Platnumz asitoe msaada kwa mtoto, asitoe matumizi kwa mtoto.
Kwa mtoto wako.
Why? Akasema kwamba hapana bwana, unajua mimi sikukataa, lakini mtu anatakiwa atoe kwa mapenzi yake mwenyewe na si kumforce.
Sikukataa. Mwenyewe. Okay.
Unaona? Na si kumforce kwa sababu mtu ukisha mforce ndio yale anakuja kutokea kulaumiana, kuanza kupelekana polisi, kufanya fanyaje, unajua zile.
Kabisa. Sure.
Na Tanasha tukaweza pia tukasema sisi sasa kwamba Tanasha design kama anatofautiana na Zari. Kwa sababu Zari pamoja na Hamisa Mobeto wote walimwambia baba mtu kwamba tunataka nini?
Na Hamisa walimwambia baba mtu usapoti watoto wako,
Tunataka support ya mtoto. Lakini Tanasha anasema kwamba ule ni wajibu Wa mzazi.
wa mzazi. Of course no, kuna tofauti hapo, yeye anaonyesha akili na ukomavu wa akili kwamba mimi siwezi kumwambia mwanaume mtoto wako anahitaji kitu fulani wakati anajua mimi nina mtoto, nina damu yangu, nitakiwa ale, nitakiwa avae, nitakiwa afanyeje. Kwa nani Tanasha anakuambia hawezi kumforce kwamba toa bana, wewe nini nini, a a wewe mwenyewe kwa kujua kwamba nina mtoto sehemu fulani, nitakiwa uwe unawajibika, unatoa fungu kila baada ya wiki Kama baba, hata kama ni 5,000 kwa wiki fresh, lakini unafanyaje?
Kama baba. Unawajibika.
Haulazimishwi na mtu. Unatoka, mnunulie basi hata juisi 5,000, mfanyeje nini nini? Yani wewe mwenyewe, na mpeleke hapo hela, mpeleke shopping weekend, yani bila kuambiwa.
Peleke shopping.
Sio kwamba vipi sasa Chibu, unaona nguo za mtoto zimeisha, socks zile za zamani. Kwa hiyo yeye ndo hataki hiyo yeye.
Hiyo ndo Tanasha haitaki. Okay. So CARRYMASTORY bwana akaposti hiyo hicho kipande na kuja kuandika kwamba kwa nini, anasema kwamba kwani hawa waliachania nini? Mbona ongei? Hata matumizi kumbe Diamond hatoi. Tanasha anatoa wapi jeuri ya kukataa support ya mtoto kwa Diamond? Angemuuliza kwa nini hahitaji. Akasema kwamba akitoa child support anataka apewe nini sasa?
Okay.
Kwamba Tanasha sasa akitoa Diamond kumsupport mtoto anataka apewe nini?
Apewe nini?
Unajua Tanasha aliweza kuulizwa kwamba vipi kama Diamond akitoa 1 billion umsamehe?
Mondi. Inakuwaje?
Akasema pesa si kila kitu.
Na pesa sio furaha.
Na pesa sio furaha.
Kwa hiyo yeye hawezi akakubali kwa sababu ile inaweza kageuka ikaanza kunyanyasa tena mara ya pili B. Kwa sababu
Lakini CARRYMASTORY hapa anasema kwamba hawa waliachania nini? Mbona ongei?
Mbona ongei sababu ni nini?
Lakini alishagaongea zamani.
Kwamba kila mtu ali lose interest ya kila mtu akawa ana malengo yake, ana malengo yake.
Ali lose interest ya mwenzake.
Kwa hiyo ikajikuta imiti kabisa.
Kweli. So naona hapa hivi comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba huyu mpaka alale. Kwamba huyu mpaka alale na yeye ndo atoe child support. Du, Hamisa wangu, kwa nini wewe unakuwa rahisi hivyo kwa Mondi jamani? Wishi ungekuwa kama huyu mrembo ingependeza sana.
Sana. Kwa maana yake ana maana kwamba yani ili kupewa msaada na Chibu lazima ukubali tena kuritani.
Maisha nini?
Ndio maana kuna pointi pale nasikia kwamba usitoe kitu kwa kutegemea kitu kingine upewe na nini tena kwa mara ya pili ndio
Okay. Kwa Diamond mpaka alale naye. Kwamba huyu mpaka alale na yeye ndo atoe child support.
Ndio alafu anamtaja hapo Hamisa.
Akasema Hamisa wangu, mbona unakuwa we cheap?
Hatujui kwa Mondi.
Kwa Hamisa yeye anatoa tu.
Kwa ndio maana anapewa msaada. Lakini ni maneno ya huyu hapa jamaa, anaitwa nini? Hamisa naye pia. Anaitwa Hamisa Bae.
Yeah.
Kwa maneno yake kwamba Diamond shabiki wa Hamisa.
Huyu ni shabiki wa Hamisa huyu.
Kwa maana yake anasema Hamisa wangu mbona kuwa una cheap sana kwa Mondi, unajirahisi kirahisi hivyo yani. Ili uweze kupewa msaada lazima tena ulitani, urudie tena mambo masuala yale ya zamani, alafu ndo utapewa msaada kama kawaida.
Kueleza kwamba it's not just a support, it's a responsibility of a father to care his child.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Kwamba sio support tu, sio msaada, bali ni wajibu, ni majukumu ya baba, ni wajibu wa kila baba kuhakikisha kwamba anamkea mtoto wake.
Sio support tu, ni wajibu wa kila baba mtoto wake.
Kunaweza kwamba ana akili sana huyu binti, alibugi tu kuzaa na Diamond Platnumz, bora hata angezaa na Lukamba.
Da, wataenda mbali. Photographer wa Mondi. Sasa Lukamba ndo pasua kichwa, wake wawili sie wake watatu sijui, kwa sababu ana wawili official, kuna mmoja ambaye amezaa naye nje. Kwa maana yake huenda angilia zaidi ya kwa Mondi.
Ingekuwa ni moto.
Zaidi ya maelezo.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Diamond alitarajia kitu kutoka kwa Tanasha, au sio? Akasema kwamba anataka kisaidia mtoto na Tanasha au aliexpect kwamba Tanasha atarudi nyuma na akakataa.
Okay.
Unaweza kwamba nakumbuka pale ambapo Tanasha Donna Oketch aliposti Unbreakable kipindi fulani hivi, kipindi ambapo Diva alianza kumshambulia Tanasha na kusema kwamba, yani alianza kumshambulia Diamond na kusema kwamba tatoboa siri zako nyingi tu.
Okay.
Kulikuwa na kabinti kanaitwa Rose.
Okay.
Alikuwa anatoka nako Diamond Platnumz kipindi kile ambapo anatoka Kigoma na nini. So huyo mwanamke akatrend sana na mtu ambaye alitoboa hiyo siri alikuwa ni Diva.
Diva.
So Tanasha akawaga ameandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba kapu yao ni unbreakable.
Maanake hawezi kuvunjika.
Manake hata kama Diva iseme vipi, alete wazungu wa China wa nani waliotoka na Diamond, yani
Hata ongee nini. Achafue, yani alete wahariri wa dunia, wote waandishi wa magazeti wote wa dunia kuongea, ye hawezi kuvunjika.
lakini unbreakable. Akasema kwamba wenzake wakacomplain kwamba Diamond ni deadbeat daddy. Deadbeat daddy.
Dad.
Yeye akakataa. This life is funny.
So funny. Maisha yanafurahisha sana kiukweli. Kwa akikumbuka kama alishawahi kupost hivyo anaanza, ningejua tu nikaacha au nikaacha, nisikuamini kabisa. Unakwambia hivi, usimwamini binadamu. Kwa ndo haya aliyomkuta. Lakini ndo hivyo bana, all ni all tuna furaha.
Kunaweza kwamba huyu Donna Sembe ni mdogo lakini akili yake ni kubwa sana.
Donna Sembe.
Huyu Donna Sembe. Kunaweza kwamba there is a difference between wanting support and the need support.
Want support, I need support.
I want manake nataka taka support.
Anataka.
Manake wakina Zari wanatumia want.
Hiyo hiyo. I want.
Lakini Tanasha
Anataka need support. Ni Kiingereza vigumu, want na need.
Tanasha anataka nini?
Hitaji nataka.
Hitaji?
Nataka, nahitaji, nataka. Unajua nataka mahitaji ya mtoto. Unajua zile yani I need the support. I want this support. Inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo I want inaonekana ni lazima, yani ufanye fanyaje lazima tupelekane selo bila support ya watoto.
Kwa hiyo want yani inaonekana kama
Kwa hiyo ndio ile akina Hamisa hadi kumpeleka Diamond mahakamani kwa sababu wenyewe kwa nataka I want this support because this is a cheap and I can't afford me.
maana alitumia want.
Kwa hiyo ikawa ni hatari sana.
Lakini Tanasha anasema I need.
I need. Kwa hiyo mimi I don't need any support from Yani, Kiingereza hivi kama
I don't want. Maana Tanasha anasema kama hivi, me I don't want support from Diamond Platnumz, but I need support.
support. Haya.
Nahitaji support lakini sitaki nini?
Sitaki support.
Kwamba nataka.
Yani support.
Anasema nahitaji support.
Kwa kislo safi.
Kiroho safi.
Okay.
Kuna sasa kwamba akili zimekuja leo, kwani hukuona mfano wa Zari alivyofanyiwa? Mimi naona wanajitakia wenyewe, wanaona sifa sana. Waambie wamezaa na Mondi, ujinga tu mwana, kwamba ujinga tu mwana kulitafuta ndio mwana kulipata. Msome mtu tabia ndio kwanza uanze kuzaa. Hela ni yake sio yako, ndio iko kinachowaumiza.
Okay.
Wanawake wengi wanapenda pesa.
Pesa. Mnapenda mteremko kitonga, yani ni hivi ni kushuka tu. Unaingia kwamba pale ukishafika pale masuala ya 500,000 kawaida, milioni, yani kama siku yako ya kuzaliwa unaenda kufanyiwa hata usikienda hata mwezini, yani pale kwa unajikuta sema hapo ngoja niende kwa Chibu, kumbe yule kijana anaitwa Simba Babalao.
Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, huyu baba kwani anapata usingizi na kitoto chake kwanza walivyofanana tu jamani, hata ajui amekula nini na wamezaliwa siku moja. Diamond please support Nasibu, he is so humble.
Kama wewe amsapoti kijana wake. Okay.
Kunaweza kwamba yeye Salim Susa baba yake kisa alikuwa anamhudumia